I hear many people say, "Oh, kuna shida mingi, kuna problem nyingi." The only problem we have in Kenya ni madeni. That's the only problem. And that is what has hit my head for the last one year. Because if you are collecting, if for every 10 shillings you collect, 7 shillings unaenda kulipa madeni, there is a problem, isn't it? Yes. Because then you are left with 3 shillings. Kulipa mshahara, kulipa counties, kuendesha, kufanya maendeleo, sijui utafanya namna gani, 3 shillings. My intention is that we should bring it, we should flip it. We should be using 3 shillings to pay debt and 7 shillings to kuendesha Kenya. And that is my mission. And you see, Rais Kibaki, when he came into office, we were collecting 200 billion every year. Rais Kibaki akasema, twende VAT. That is how Kenya, by the time Kibaki was leaving office, we were collecting close to a trillion. We were collecting 900 billion from 200 billion. Because mtu asikudanganye ati you can build a country kutumia madeni, pesa ya watu wengine. We have to build our own resources. Ni mnanielewa? But you saw, because it's a difficult decision to make, nobody wants to make it. Watu wanataka tu, unachaguliwa na unataka tu kupigiwa makofi throughout. Why? Hakuna mtu anachaguliwa kupigiwa makofi. We have to change our country. And I am telling you, we are going to change Kenya. Hawa watu wanatupigia makelele saa hii, ndio watakuwa wanatupigia makofi zaidi hapo mbele. They will be coming with us.